Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi msikilizaji, leo nakuletea dua nzuri sana, dua ambayo ukiitumia utafaidika. Mara nyingi huwa tunahusudiwa na watu, tunafanyiwa mabaya, wakati mwingine na watu tunawafahamu, tunafanyiwa kila lililobaya makazini, tunafanyiwa vituko makazini, tunafanyiwa mambo tofauti. Kwa leo ndugu mpenzi msikilizaji, na kufundisha dua ambayo kazini unafanyiwa husuda, unafanyiwa kijicho, unafanyiwa fitina za ajabu ajabu mpaka mwenyewe unaziona. Leo nakufundisha dua ambayo ukitumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi itawaangamiza wale wabaya wako. Lakini usimtaje mtu jina, wewe fanya nitakavyokuelekeza, muombe Mungu, insha Allah kwa uwezo wake Allah utaona mambo yatakayotokea. Cha kwanza, ukirudi zako nyumbani, chukua uzu wako, swali laka mbili. Laka ya kwanza soma Suratul Kafirun. Baada ya kusoma Surat Fatiha, yani ba maana alhamdu, alafu utasoma Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Baada ya hapo, laka ya pili utasoma Surat Fatiha, utasoma na Qul Allahu Ikhlasi. Ukimaliza utatoa salamu, kisha utasujudu. Baada ya kusujudu, utamweleza Mwenyezi Mungu shida zako akutatulie. Baada ya hapo utainuka, utakaa kitako, utasoma Alamtara 27, alafu utasoma Tabbat Yada 313. Ukishazisoma hizo, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watapatwa na jambo ambalo wewe hujalitegemea. Kwa kweli hii dua ni mujarabu na ni dua ambayo inatumika sana, na dua ambayo inaangamiza kwa watu wabaya, na ni dua ambayo ukiitumia majibu yake utayapata kwa muda mfupi sana. Ndugu yangu Muislamu, usitafute uchawi, usitafute nini. Qur'ani inatosha kuadhibu watu wabaya, Qur'ani inatosha kuwakinga kwako, Qur'ani inatosha kufanya kila ambalo wewe unalitaka liwe, kwani Mwenyezi Mungu ametushushia Qur'ani ili iwe tiba kwetu, ili iwe shufaa, iwe ponyo kwetu. Kwa ponyo lako la leo ndio hilo. Nambari yangu ya simu 0712 1769 10. Kama una swali lolote, namba yangu 0712 1769 10. Kama una jambo lolote, ushauri, nipigie katika namba hiyo. Usiwe na wasiwasi, ni mimi ustaz wako, naitwa Ustaz Mengi. Karibu sana, karibu, karibu sana sana sana.